Yes, karibu tena mwanamichezo, tuko hapa kukujuza na leo katika dawati letu la kimichezo tunaye Haji Sunday Manara anasema kuwa hakuna shortcut katika kufanikiwa na lazima tubadilike, tuishi kiuhalisia na tuache porojo. Mashabiki wetu wa leo sio wajinga wajinga na wamebahatika kuishi kwenye dunia ya teknolojia na mitandao ya kijamii. Bajeti ya msimu ujao ya Young Africans ni bilioni 20, sawa na pesa ambazo Makoro wameuza klabu yao hadi leo hata senti nyekundu hawajapewa. Yaani kiufupi, msimu ujao Yanga wanaweza kuacha kila kitu wakainunua FC Koro na kuigeuza klabu ya pombe au kituo cha kujifunza ulevi. Yote ni nini? Ni uongo uongo tu na kutafuta shortcut, kupenda kusifiwa, upuuzi mitandaoni na kutafuta ukubwa wa fiksi wasiokuwa nao. Hope jana kuna fundisho kwa watu wa football na uongozi, sio lazima uongope na kuishi kwa ndoto za alinacha, na itupe fundisho kubwa. Kuendesha klabu ya mpira kunahitaji maarifa, sio umri mkubwa kama Anjben Unuki Masera wapo bai kuliko matarabushi. Yanga bajeti yao ya msimu ulioisha ni kubwa zaidi ya bajeti ya timu zote za ligi kuu ya Kenya, na kama mjuavyo, msimu ujao bajeti yao itakuwa kubwa maradufu. NB kiufupi, Dar es Salaam Young Africans inaweza kuinunua Dunduka FC na chenji kabaki. Jumapili njema wananchi, nye wengine ajuaye Mungu. Ni maneno kutoka kwa Haji Sunday Manara akisifia akitamba kutokana na bajeti ya Young Africans ya msimu uliopita zikiwa bilioni 17 na msimu ujao wametenga bilioni 20. Manara amesema hayo mara baada ya Young Africans kutangaza bajeti yao ya msimu ujao ikiwa ni shilingi bilioni 20, bilioni 20 iliyowahi kuwekwa na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, lakini kwa pesa hizo inasemekana hazikutoka hadi leo. Je, ni ukweli klabu ya Young Africans inaweza kuacha kila kitu na kuinunua klabu ya Simba kama asemavyo Haji Sunday Manara El Bugatti? Weka maoni yako.